Huyo hapo ni Rais wa Uganda akizungumza kupitia kwa njia ya mtandao katika mkutano huo ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa bara la Afrika, wote wakiwa na lengo moja ambalo ni kuleta amani katika taifa la DR Congo. Tuachane na hayo na turudi humo nchini. Watahiniwa wa darasa la 6 na la 8 wameanza mitihani yao ya kitaifa leo. Hata hivyo, shule 15 katika kaunti ya Bungoma zimekosa kuchukua mitihani yao ya KCPE na gredi ya 6 KPSEA, huku wasichana 128 na wanne kuradhi kutoka kaunti ya Kajiado wataifanya mitihani ya kitaifa ya mwaka huu wakiwa wajawazito, huku serikali ikipiga hatua kuhakikisha kwamba wote wanafanya mitihani hiyo. Ripota yetu wa masuala ya elimu Rukia Bule ana mengi zaidi.
Watahiniwa wa gredi ya 6 na darasa la 8 leo wameanza mitihani yao ya kitaifa katika kipindi cha mtihani isiyo ya kawaida ambacho kitashuhudia idadi kubwa zaidi ya watahiniwa kwa wakati mmoja. Hii aidha ni mara ya kwanza tangu miaka ya 80 kuwa na mtihani miwili shule za msingi kwa wakati mmoja. Kwa vile kipindi hiki cha mtihani ni cha kipekee, kimekuwa na changamoto sio haba. Katika kaunti ya Bungoma, shule 15 zimekosa kuichukua mitihani kutoka kwa vituo vya mitihani.
What has happened is that the school either they were closed or they did not wakupata watoto wa kutosha, so watoto wamesambazwa kwa shule zingine, but the exams are there. So it's only that the school maybe they did not wakutimiza what required by the education.
Katika kaunti ya Kajiado, serikali ilihakikisha wasichana 124 wajawazito kwamba watafanya mitihani yao ya mwisho wa mwaka. Kulingana na takwimu zilizotolewa na kaimu kamishna wa kaunti ya Kajiado, Harun Kamau, wasichana 10 wajawazito watafanya mtihani ya KPSEA, wasichana 28 KCPE na wasichana 86 mtihani ya KCSE.
No, actually, pregnancy is not a disease, eh? And it should not be a hindrance for a girl to continue with their education. So long as they're able to sit on their desk and do the exams, they'll be allowed to do that. Eh? Unless one maybe falls into labor, then the necessary action will be taken.
Katika kaunti ya Nairobi, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen alikuwepo wakati wa ufunguzi wa mtihani ya watahiniwa katika kituo cha Karen C, ambako amesema kumewekwa mikakati ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wanapata mitihani yao kwa wakati licha ya kuwepo kwa makundi mawili yanayofanya mitihani kwa pamoja.
It creates a small strain on resources, which means that we might continue funding the Ministry of Education, especially the National Examination Council, as they prepare for these exams.
Matokeo ya mtihani hiyo yanatarajiwa baada ya takriban wiki 3. Rukia Bule, NTV.